Sema usai, oh, ndugu amekutenga, oh, mabwana amekutenga, mama mkwe amekutenga, mawifi amekutenga, lakini yuko Yesu Kristo anaweza kufariji siku ya leo, anaweza kukumbatia siku ya leo. Usiangalie mazingira yako, usiangalie hali ulionayo. Yuko mwanaume mmoja anaitwa Yesu Kristo, Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, mfalme. Ile kiu ya mapenzi inaondoka akishuka ndani yako, ile nguvu ya uzoefu inaondoka akishuka ndani yako. Ukimwonyesha waliosema utafika, watashuhudia ukifika. Waliosema utakufa masikini, watashuhudia utajiri. Sema amen.
Unayetenda ni ajabu, kwa akili zetu tusingeweza, lakini ni wewe tu unatuwezesha. Haleluya.
Basi kwa kusema hayo, naomba chukua Bible na daftari yako tujifunze. Uliye na daftari andika. Leo nitafundisha, Mungu anisaidie. Tafuta kujua uwepo wa Mungu katika mambo yote unayoyafanya. Tafuta kujua uwepo wa Mungu katika mambo yote unayoyafanya ama utakayo kuyafanya. Jitahidi sana kutafuta uwepo wa Mungu katika kila jambo unaloliendea kulifanya, unalowaza kulifanya au unalotaka kulifanya. Tumekuwa na watu asilimia kubwa katika maisha ya kila siku ambapo anafanya kila kitu kwa akili yake pasipo mwongozo wa Mungu au pasipo kumuuliza Mungu kwa jambo ambalo anataka kulifanya au alifanyalo. Kwa hiyo tumeona asilimia kubwa maanguko mengi yanajitokeza kwa Wakristo, na wamekuta wamekuwa na maisha magumu ya fedheha na ya aibu. Si kwa sababu Mungu wetu kwamba habariki ama hainui, ni kwa sababu asilimia kubwa, aidha 95 ikabaki 5, wengi wanafanya vitu kwa akili yao pasipo kumshirikisha Roho Mtakatifu. Baada ya vitu kuharibiwa ama kuharibika, ndipo anakumbuka kumrudia Mungu na kuanza kumuomba awasaidie. Lakini wakati wakiwa wanafanya hawamuombaji Mungu wala hawatakaji msaada wa kiungu. Kwa inapotokea machafuko, majaribu katika mambo yao, wanabaki kulaumu na kwenda kuanguka mbele za Mungu. Ndio maana wengi tumekuwa watumwa wa maombi pasipo matokeo chanya katika yale tunayoomba. Kwa nini? Kwa sababu tunaomba bila uwepo wa Mungu. Kwa hakuna jambo gumu katika maisha ya kila siku kama kufanya vitu vyetu bila uwepo wa Mungu. Hata unahubiri, unaenda kuhubiri mtaani, umesimama madhabahuni, hakikisha uwepo wa Mungu upo pamoja nawe katika kuhubiri kwako. Hata unaimba, usiimbe kwa uzoefu. Hata mnaopiga vyombo, mnapiga vinanda, mnapiga magitaa, mnapiga kinanda, vyovyote unachokifanya, fanya katika uwepo wa Mungu. Kwa sababu ukifanya bila uwepo wa Mungu utaubeba utukufu, na Isitoshe mambo yako yataharibika kwa sababu umefanya bila uwepo wa Mungu. Umefanya kwa mtazamo wako, umefanya kwa hisia zako, umefanya kwa uzoefu wako. Uzoefu pasipokuwa na uwepo wa Mungu, uzoefu unaga utukufu, haunaga heshima, hauletaji matokeo. Inawezekana ukawa mtumwa wa kufanya kazi kwa bidii, ukawa mtumwa wa kufanya maombi kwa bidii, ukawa mtumwa wa kukesha, kwa sababu umekesha bila uwepo wa Mungu, umekesha bila anayekufanya ukeshe kuwa naye, umelinda bila anayekufanya ulinde kuwa naye, umeenda kulima bila anayezalisha mazao na kustawisha kuwa naye. Kwa chochote unajikuta unakifanya kinakuwa kina matokeo mazuri, kwa sababu Mungu anayeleta matokeo mazuri haukuwa naye katika vitu ambavyo vifanya. Nieleze vizuri, nataka unielewe vizuri. Ndio maana pia kuangalia pakiwepo na duka la Mkristo na duka la msoma nyota mpagani mshirikina, unakuta duka la mpagani linaongezeka, linastawi, na wateja ama jamii inakimbilia kwa lile duka. Ukiangalia Mkristo anabaki tu kusema lichawi hilo, lishirikina hilo. Kwa akili ya kawaida na ufahamu wa kawaida, je, mpagani na shetani wawe juu zaidi ya Mungu wako? Jibu ni hapana. Lakini shida ni nini? Wengi tunakosea kanuni za ufanyaji kazi zetu. Tunafanya sisi, Mungu afanye. Hatumshirikishi Mungu. Na kama tukimshirikisha Mungu, tunamshirikisha Mungu kwa udogo, ama pale ambapo tumekwama tunarudi Mungu tusaidie, lakini kwanza hatukuanza naye. Lakini sikiza vizuri, washirikina lolote wanaolifanya hawafanyagi bila shetani, hawafanyagi bila mganga wa kienyeji, hawafanyagi bila matambiko, hawafanyagi bila mailizi. Sisi Wakristo unakuta kweli tuna maombi, kweli tunanena kwa lugha, kweli tumepokea ujazo wa Roho, lakini hatuna vitu. Je, Mungu ndivyo anavyotaka sisi kama Wakristo tutumikie wapagani, tutumikie washirikina, tutumikie wasoma nyota? Ukipata jibu nasema ni hapana. Sasa kwa nini tumejikuta tumekuwa watumwa wa watu wasioamini? Na ikitokea mtu ndani ya kanisa ameinuka, amekuwa juu, tumekuwa wa kwanza kusema ni Freemason, kwa sababu hatuna uzoefu katika kuwa na vitu ndani ya Kristo, kwa sababu hatujaelewa namna kukaa na Mungu. Ikitokea tu mtu hapa amefungua ghorofa, amejenga ghorofa mbili hapa tatu, amejenga jumba la kifahari, amechukua V8, amechukua Prado, ameiweka nje hapo, amepaki, utasikia amejiingiza kwenye imani potofu. Kwa nini tunaacha kumtukuza Mungu aliye juu, tunatukuza shetani, wakati aliye na vitu vyote, utajiri na heshima anavyo Mungu wetu?
Amina.
Kwa nini? Kwa sababu tunatembea kwa akili zetu na jeuri yetu na uzoefu wetu. Na ndio maana leo utaona taifa la waaminio la Kikristo lina migawanyiko. Yule anasema mimi ni mfulani, mimi ni mfulani, mimi ni mhivi. Kwa nini? Kwa sababu ya mifumo ya kufanya vitu bila Mungu, bila kumshirikisha Kristo. Ukimshirikisha Kristo atakupa namna ya kutembea na atakuonyesha vile alivyo. Utafanya kama mapenzi yake yalivyo.
Amen.
Hautafanya kama mapenzi ya kundi fulani au mapenzi ya mtu fulani alivyo. Utafanya kama mapenzi ya Mungu alivyo. Sema amen.
Amen.
Na ndio maana mimi nina kanuni moja, nasema lazima nishinde, lazima nimiliki, lazima nitawale, lazima niwe nacho, kwa sababu namuelewa Mungu na nazielewa kanuni ya namna gani niwe nacho hivi.
Amen. Amen. Amina.
Nifanye nini ili niwe nacho? Nifanye nini kwa Mungu? Nifanye nini kwenye kazi ya Mungu ili yule Mungu ninayemfanyia hicho kitu niwe naye katika kufanya kwangu, kusudi yeye anibarikie. Wengi hiyo kanuni hamjuagi. Mnaingia kwenye vita bila Mungu. Unaingia kwenye vita ya kiuchumi bila Mungu. Unaingia kwenye vita ya ndoa bila Mungu. Unaingia kwenye vita ya kifamilia, ya kiuzao bila Mungu. Unaingia kwenye vita bila Mungu. Na ndio maana unaanza kuona kuna tofauti kubwa anayefanya kwa kufuata kanuni ya aliye anayemwezesha kufanya, na kuna tofauti kubwa ya yule asiyefuata kanuni ya anayemwezesha kufanya. Ndio maana hata akiwa mshirikina afuate kanuni za mganga wake na shetani wake, hanaga mafanikio. Mwenye mafanikio ndiye anayefuata kanuni. Hata kwa Yesu ni vivyo hivyo. Mungu hapendi tuwe maskini.
Amen.
Mungu hapendi tuwe watumwa wa wasioamini. Mungu hapendi tuwe chini ya wasioamini. Mungu hapendi tuwe ovyo. Uovyo ni ufahamu wetu. Tumekubaliana na maisha, tunaona yako sawa, lakini hayako sawa mbele za Mungu.
Kutoka sura 33 mstari wa 12 anasema, Musa akamwambia Bwana,
33 anasema Musa akamwambia Bwana, angalia, wewe unaniambia.
angalia, wewe waniambia,
Kutoka 33 kuanzia mstari wa ngapi?
12 Na kwenda.
12. Musa anaongea na Mungu, anamwambia Mungu, angalia, unaniambia ya kuwa wachukue watu hawa, nawe hujanijulisha ni nani utakayemtuma pamoja na mimi, lakini umesema na kujua jina lako, umepata neema.
Wewe wachukue watu hawa, nawe hukunijulisha ni nani utakayemtuma pamoja nami, lakini umesema na kujua jina lako, nawe umepata neema mbele zangu.
Nisikilize vizuri, wengi mmepata neema ya wokovu, wengi mmepata neema ya kuokolewa, ya ukombozi, lakini hampo pamoja na aliyewapa neema katika utendaji kazi wenu.
Amen. Amen.
Kupata neema sio shida.
Amen.
Kuokolewa, kuja kanisani kusali sio shida. Shida ni kuwa na yule aliyekuokoa, aliyekufanya uwepo kanisani. Hiyo ndio shida. Upo naye, unatembea naye, unaenda naye kazini, unaenda naye ofisini, unaenda naye kwenye ndoa, unaenda naye kwenye vita yako ya kiuchumi, Kariakoo, Mabibo, sokoni, Buguruni, unaenda naye, unasafiri naye kwenye kazi zako unazozifanya, unamshirikisha yeye. Unapokuja madhabahuni kuhudumu, kuimba, unamshirikisha yeye kwamba Mungu, nakuomba ninapoenda kuimba uwe pamoja nami katika kuimba kwangu. Musa anasema umeniambia ya kwamba nimepata neema, lakini hujaniambia ni nani utakayemtuma pamoja na mimi. Nisikize vizuri, hakuna vita bila mtu aliye sahihi wa kwenda naye.
Amen. Amina.
Hakuna maisha bila mtu, lakini mtu aliye sahihi ndiye naye. Ndio Mungu amekusudia utembee na huyo mtu.
Amen.
Mungu amekusudia uende na huyo mtu. Ni kweli una watu wengi, ni kweli unafanya kazi na watu mbalimbali. Je, hao watu unaofanya kazi nao mbalimbali ndio Mungu amekupa maelekezo kwamba ufanye nao kazi? Au unaangalia picha ya nje vile walivyo, mionekano yao, unaangalia mtazamo wa nje? Simame. Musa anasema hujania. Musa anajua kanuni za mafanikio, anajua kanuni ya kushinda, anajua kanuni ya namna gani awe mshindi kwenye vita yake ya kila siku. Anamwambia Mungu, uwepo wako, uso wako usipoenda pamoja na mimi, usinichukua hapa niondoke. Wengi mmejichukua nyinyi wenyewe mmeenda makazini, mmejichukua nyinyi wenyewe mmeenda kuoa, mmejichukua nyinyi wenyewe mmeolewa, mmejichukua nyinyi wenyewe mmeenda kwenye mihangaiko ya kila siku, mmejikuta hamna matokeo katika vile mnavyovifanya. Kwa nini? Mmeenda bila ya yule aliyeachilia neema ya muende.
Amen.
Wengi tumepata neema ya wokovu, wengi Mwambie Mungu, nataka uwepo wako. Huyu rafiki niliye naye hatakuwa kikwazo kwa safari yangu ya uchumi. Mungu, nataka uniambie hao watu ninaoandamana nao kwenye kazi yangu hawatakuwa kikwazo nisifike kwenye hatima yangu. Wengi hamjuagi hapo. Wengi mnajikuta unaenda ukivurugikiwa uelewi, unaendelea kupambana, unashangaa umekuwa ni mtu mpambanaji, wakati Mungu amekupa njia namna gani ushinde vitu ulionayo. Sharti uwe pamoja na yeye, kwa sababu yeye ndo anakupa kwa kushindia. Ushindi kwa sababu ya silaha ulizonazo, ushindi kwa sababu ya jina ulionalo, ushindi kwa sababu ya mali ulionayo, ushindi kwa sababu ya aina ya watu ulionao. Unashinda kwa sababu upo na Mungu katika mambo unayoyafanya.
Amen.
Ushindi kwa sababu ya watu wengi na kupigia debe. Unashinda kwa sababu ndani yako una yule anayekufanya ushinde. Musa anasema, wana naenda Misri kuwaokoa wana wa Israeli. Misri najua kuna wachawi. Misri najua kuna mapepo. Misri najua kuna miungu mingi. Misri najua kuna watu wa mazingaombwe akachukua kitu hapa akibadilisha kuwa nyoka. Misri kuna vitu vingi, kuna watu ni wachawi. Yaani anaweza akachukua makaratasi ikawa hela. Misri kuna vitu vingi. Mungu anamwambia Musa, uso wangu utakwenda pamoja na wewe na utashinda. Kwa nini? Hakuna ushindi wao wote pasipo Roho wa Mungu kuwepo ndani yako. Nakwambia kweli.
Amen.
Hata wao ambao nashangaa wanamiliki, wanatawala, wana vitu, hawajakuwa navyo vitu kwa sababu ya jitihada zao binafsi. Wamekuwa na vile vitu kwa sababu ya yule wanayemtegemea kuwa pamoja nao katika utendaji kazi wao. Kama ungeelewa ungepiga makofi.
Amina.
Sio kama mnanielewa vizuri?
Amen.
Sema maliza hapo, anasemaje?
Basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako,
Basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako, Andika unayeandika, ndani ya uwepo wa Mungu, Mungu atakuonyesha njia ya namna gani ufaulu katika jambo unalolifanya.
unionyeshe njia zako, nipate neema mbele zako. Amen.
Atakuonyesha njia ya namna gani ushinde hiyo vita ulionayo. Atakuonyesha njia ya namna gani ukae sawa na mwanaume huyo anayekusumbua usiku na mchana. Atakupa namna gani upate kuubadilisha moyo wake. Mungu atakuonyesha njia ya namna gani uwe na mwanamke huyo anayekusumbua anayekutoa jasho. Sema amen. Namna ya kuishi bila kukwazika, bila kuumia, moyo wako ukawa na amani, ikabaki kuwa na amani. Yaani Mungu anakupa namna ya kutoka katika hiyo, mpaka watu wengine watashangaa, umewezaje kudumu katika hiyo ndoa? Umewezaje kudumu kwenye hiyo mahusiano? Kwa sababu una yule aliye mwanzilishi wa mahusiano yako, haujamwacha kwenye mahusiano yako. Sema amen.
Amen.
Geukia mwenzako mwambie, si kama unaelewa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anasemaje?
Mstari wa 14 akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe.
Mstari wa 14 anasema, akasema uso wako utakwenda pamoja na wewe. Na mimi leo nakuombea kwa Bwana, uwepo wa Bwana uwe pamoja na wewe.
Amina. Amina.
Uso wa Bwana utembee pamoja na wewe.
Yes.
Katika kila jambo unalolifanya.
Ndio.
Usikubali kulifanya peke yako.
Amen.
Usikubali kulitenda peke yako.
Amina.
Litende ukiwa na yule aliyekufanya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Si kama mnanielewa vizuri?
Amen.
Mimi nimekuwa mtu wa binadamu wa tofauti kidogo. Nimekuwa mtu wa tofauti kidogo. Naamini mno katika Kristo. Tena hata kwa yale wengine ambao hayaamini. Mimi sina imani kwamba kwa Yesu hata ukiwa maskini lakini Yesu uwe naye ndani. Ni kweli hata ukiwa maskini Yesu ukiwa naye ndani yuko sawa. Sema amen.
Lakini muda mwingine unaweza kufika mbinguni ukalaumu, ukaomba urudi tena hapa duniani ukakataa. Nafasi siwepo. Unajua kuna wakati mwingine najifikiria hivi Lazaro alivyoenda kule kufarijiwa na Ibrahimu kifuani kwake, anafarijiwa kwa sababu ya shida na tabu ambazo alizipata hapa duniani. Sema amen. Hivi nafikiria pale ambapo Ibrahimu akaanza kumuonyesha njia ya mafanikio yake vile ambavyo atakiwa awe katika uokovu alionao. Hivi nafikiri Lazaro alichukulieje? Sasa vibaya sana. Ndio maana yule ni jamaa tajiri kasemaje? Akasema niruhusu basi angalau nikawaambie ndugu zangu. Mtume nani Lazaro akawaambie ndugu zangu labda waache dhambi, maana huku niliko mimi wasije wao. Lakini haikuwezekana kwa sababu kuna namna ambavyo aliishi na shetani, alimtii shetani kwa 100% zote. Na ndio maana shetani akamfanikisha njia zake alizokuwa nazo, alifanikishwa na shetani. Kwa wakati yupo kule kuzimu, aitamani baada ya kuona kumbe huku kuna mazuri, maisha mazuri kuliko yale ambayo nilikuwa naona naishi wale huko duniani. Kwa hata Lazaro haikuwa na uwezo wa njia ambazo Ibrahim alizitumia namna kuwa mmiliki na baba wa imani wa kimataifa, akawa baba wa imani mpaka leo tunamzungumzia. Kama Lazaro angezitumia asingekuwa vile Lazaro. Kuna maisha mnakubaliana nayo sio maisha ya kiungu. Ndio maana kanisa inatukanika. Ndio unamwambia mtu kuhusu wokovu na kuangalia vile ulivyo akuelewe. Anakutazama kuanzia unyayo hadi utosi, anakuangalia sema na mimi niwe kama wewe. Umewahi kuona hiyo? Na mimi niwe kama wewe. Sema amen. Kwa nini? Kuna namna katika vitu vyako unavyovifanya hauendi pamoja na Mungu. Wakati fulani wakati namuomba Mungu, Mungu amewahi kunisemesha. Sema amen.
Amen.
Amewahi kuniambia, unaona watu wa kidunia jinsi walivyo. Na watazama watu wa kidunia, naona wengine wasanii wa nyimbo za hip hop, waimbaji wa mambo ya kidunia hayo. Amen. Akasema unaona vile anavyokuwa na majina, unaona vile anavyokuwa na umaarufu, unaona vile anavyokuwa na vitu. Mpo ndio. Akasema na mimi Mungu nawatumiaga watu wangu wawe na vitu kwa ajili ya utukufu wangu mwenyewe. Sikama nielewa vizuri?
Amen.
Umepata vizuri? Akasema umeona hao waimbaji, unaona kubwa liko hivi, liko hivi kama ni sketi. Amen. Alafu ametoga sikio, ametoga sikio, amevaa, ametoboa na pua.
Amen.
Amen. Akasema huyu ni maarufu. Itamfuata shetani kupitia mvuto alionao nani? Shangali mwanaume lizima limevaa suruali, nimetoboa nini? Pua, na nimeweka hereni wapi? Masikio nimefuga nini? Nimesuka nywele dread. Alafu nakwambia ni fashion. Kwa hiyo unakuta jamii nyingi ya Kiafrika, jamii nyingi ya Kikristo inaiga ule mkumbo wa Diamond. Kumbe ni nguvu za yule anayemfanikisha Diamond katika mambo yake, anamtii vitu gani avifanye ili avutie watu wengi upande wake. Kwa ile kuvutika kwa wale watu wengi ndipo inakuwa ni mvuto, samehe, inakuwa ni kuinuka kwake, inakuwa ni nguvu zake. Mungu akasema ndivyo nilivyo hata kwenu nyinyi mnaoniamini, nina uwezo kuwainua juu mkawa mvuto kwa watu ambao wanashindwa kuniamini mimi.
Amen.
Juzi nilikuwa kwenye maombi, nimekaa naugua, nipo kwenye hali ya maombi, nimelala usiku, nikaanza kuona maono. Namuona mtumishi mmoja mkubwa hapa Tanzania, amevaa nguo rafu, amevaa nguo mbaya za shati, mikono mifupi ni kubwa likubwa, amevaa suruali halieleweki, alafu anaimba nyimbo, sema amen. Anasema yote yanawezekana kwa Yesu. Sio kama nielewa vizuri. Yote yanawezekana kwa Yesu. Nikasikia ndani naambiwa tazama yule mtu. Namtazama. Nasema si huyu fulani huyu. Nasikia wimbo yote yanawezekana kwa nani? Kwa Yesu. Nikakaa naanza kumtazama. Nikasikia ndani naambiwa kwamba huyo hakuwa hivyo unavyomuona leo, alikuwa hivi. Wewe mtumishi wangu Eric uko vizuri zaidi ya vile yeye alivyokuwa hapo mwanzo.
Lakini leo yuko pale.
Amina.
Mimi ndiye naweza kumfanya mtu afike pale.
Yes.
Kuwa na imani na mimi. Nikaamka usiku, nikaanza kuangalia yote yanawezekana kwa Yesu, yanawezekana kwa Yesu, yanawezekana kwa Yesu. Ufahamu wangu nasema yote yanawezekana kwa Yesu, lakini yanawezekana namna gani? Yanawezekana pale ambapo katika vitu navyofanya, katika kuhubiri kwangu, katika kuomba kwangu, nisifanye bila yeye aliyenipa hii kazi niifanye.
Amen.
Sharti niwe naye kwa kila ninachokifanya.
Amina. Amen.
Namwambia kaka yako, namwambia hangaika na toto zako wengine, mimi kwangu furahi tu. Uje yeye anamwambia wewe kwangu mimi wangu nafurahi tu, kwa sababu mimi ni mbarikiwa, kwa sababu Mungu wangu ni mbarikiwa. Kama Mungu wangu ni mbarikiwa, siwezi ni kukosa kubarikiwa.
Yes. Amen.
Ndiye aliyeniita, aliyeshika hizo baraka, ndiye aliyeniajiri mimi nifanye hii kazi, hawezi kuniacha.
Amen.
Unakubalije kuwa na imani ambayo sio ya Mungu wako? Kuna imani zingine mnazibeba, mnaona kwamba ndivyo Mungu alivyo. Mungu anawacheka, anasema Mungu wangu angekuwa ananijua mimi nilivyo, wasingekuwa hivi. Mungu ndivyo alivyo. Musa anamwambia Mungu, uso wako usipoenda pamoja na mimi, usinichukue hapa niondoke.
15 anasema, naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nasi,
Ndio. Naye akamwambia, usipokwenda pamoja na mimi,
usituchukue kutoka hapa,
usinipe kazi ya kufanya, usinifanye niende nitafanya kazi ya kuchosha.
kwa maana.
Nisikilize vizuri, kuna wakati wakina Petro walikuwa wanavua samaki usiku kucha, wanakesha, hawapati hata samaki kidogo.
Amen.
Sio kwamba Mungu alikuwa waone wakina Petro, sio kwamba Mungu alikuwa wapendi wakina Petro. Walienda kwa uzoefu wao wa kuvua samaki, kwamba sisi tuna uzoefu. Majira ya samaki ni pale ambapo kina kikoje, labda ni kirefu ama kifupi, labda kwamba majira koje, kuwe na mvua au kusiwe na mvua. Walienda kwa uzoefu wao. Mungu angalia uzoefu wako, anaangalia umeendaje.
Amina.
Baada ya kwenda kuvua samaki wakiwa na Yesu, kwa neno la Yesu, kwa neno la Yesu, walivua samaki hata nafasi ya kutosha, vyombo havikutosha, vyombo havikutosha.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu kuvua kwao walivua kwa neno la Kristo, hawakuvua kwa bidii yao, hawakuvua kwa ustadi wao, hawakuvua kwa umaarufu ama uzoefu wao, walivua kwa kufuata kanuni za Yesu. Wengi ni wavuvi, ni wavuvi wa maduka yenu, kwenye biashara zenu, kwenye kazi zenu, kwenye mashamba, lakini mnaenda bila neno. Baada ya kuharibikiwa ndio mnakimbia madhabahuni, apostle niombe, niombe. Ndio maana tunaomba wewe na miguu tunaweka juu ya vichwa, bado hakuna kinachotokea. Unaomba unasukumwa kichwa mpaka unatoka hapa kanisani kichwa kinawaka moto, umeumwa kwa sababu wamekuombea, wamekutemea na mate, lakini bado hali ni ile ile. Kwa sababu gani? Maombi ya asiyefuata kanuni hayadaki, hayakai. Ishi kwa neno, ishi kwa uwepo wa Bwana, kwa mwongozo wa Bwana. Sema amen.
Amen.
Simeelewa vizuri?
Amina.
Petro amehangaika usiku kucha,
Amen.
amekesha, hajapata kitu, na ameamini moyoni mwake kwamba yeye ndivyo alivyo. Wengi mnaamini maisha mlionayo ndivyo mlivyo, lakini leo nakwambia sivyo ulivyo. Badilisha mfumo namna ya kutembea na Mungu.
Amen.
Mungu hajakusudia wewe. Mungu ana njia nyingi ya kumuinua mtu wake.
Amina.
Ana njia nyingi ya kumfanikisha mtu wake.
Amen.
Wengi mnalaumu mpaka hivi leo mmepunguza utendaji kazi kwa sababu mnaona mmepoteza muda. Usipunguze utafutaji. Endelea kutafuta, lakini hakikisha uko na Mungu unapotafuta.
Soma hapo kwa Petro,
Luka sura ya 5 mstari wa kwanza anasema, ikawa makutano walipomsonga,
Luka sura ya 5 mstari wa kwanza anasema, Luka sura ya 5 mstari wa kwanza kuendelea anasemaje?
mstari wa kwanza na kuendelea. Ikawa walipomsonga
Ikawa walipomsonga makutano
makutano walisikiliza neno la Mungu.
walisikiliza neno la Mungu.
Yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa Genesareti,
Yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa,
akaona vyombo viwili vimekaa.
akaona vyombo viwili. Sikiliza vizuri, usimfanye Mungu, usiishi na Kristo akiwa pembeni yako, usiishi na Yesu akiwa ishi na Yesu akiwa ndani
Amen.